Wakasema vile vile unapokwenda kupiga kura upige kura tatu, mpigie mzungu, mwasia na mpigie Mwafrika. Na vile vile uwe na kipato cha pauni 400 kwa mwaka, na vile vile uwe na kazi ambayo inatambulika. Sasa wanachama watano ndio wao nishakwambia. Picha umeshaipata? Wanachama watano walikuwa wengi, si umeshapata picha yao? Wengi hawana kisomo wala hawana hizo kazi za maana. Tano wakasema tuingii sisi, hatuingii kwenye uchaguzi huo. Lakini swali linakuja, kama uingii kwenye uchaguzi huo, basi unawapa njia UTP, chama cha wazungu, kuzoa viti vyote. Ikafanyika mkutano wa siri nje ya taratibu za chama. Nyerere akaenda Tanga kukutana na Hamisi Heri ambaye alikuwa ndo mwenyekiti wa TANU pale, na Rashid Sembe shekhe huyu, pamoja na Maalim Kihere. Akaambia kule, akamwacha Zuberi Mtemvu. Ile mada ya kura tatu hoja hasa ilikuwa ya Mtemvu, lakini Nyerere hakumchukua Mtemvu, akamwacha ofisini, akamchukua Amos Kisenge. Wakenda kule Wakristo hao wawili. Anasema Rashid Sembe, tulipomsikia Nyerere anasema watu waingie kura tatu, sisi sote tulitishika, kwa sababu kila aliyesema neno lile alionekana ni msaliti. Lakini baada ya kuzungumza sana kwa kirefu, kuwatizameni tulikotoka, kazi tulioifanya, sisi tutaingia kwenye kura tatu, tushashika serikali, kura tatu tutaitoa. Na wazee wetu wakaamini. Lakini nataka niseme kitu kimoja, katika kila jambo lililokuwa linafanywa na TANU, Mwenyezi Mungu alikuwa anawekwa mbele. Hakuna katika historia ya TANU kanisa limekaa kufanya misa kuomba kujikomboa, tafuta bali popote. Na hii nakupeni changamoto, aje mtu aniambie walisimama mapadri kama walivyosimama mashehe wetu kupigania uhuru wa nchi hii, aje hapa. Wakaenda Mnyanjani. Mnyanjani ndio kwenye chimbuko la ilmu yote ilikuwa Tanga. Basi pale ilisomwa Qur'ani ikafanya tawasul nzito kabisa. Baada ya pale wakaenda Tabora, kisa hiki maarufu kinafahamika. TANU ikapiga kura kuingia kwenye kura tatu, na Nyerere pale pale akasema pelekeni telegram ofisi ya TANU New Street, mwambieni katibu Zuberi Mtemvu, TANU imepiga kura kuingia kura tatu na tunaingia kwenye uchaguzi. Mtemvu alipopata ile kahamaki kweli kweli, kahamaki sana kupita kiasi, akarudisha telegram nyingine kuwa mimi najiuzuru na ninaanzisha chama changu cha siasa. Leo wanapotosha kwenye kipindi asubuhi cha kumbukumbu ya miaka 50 ya uhuru, wanasema Mtemvu alikuwa mpinzani. Mtemvu hakuwa mpinzani kwa maana ile alikuwa sema mpinzani, alikuwa mwanatano na anastahili kuenziwa. Mtemvu alikuwa jebari, ni katika watu ambao walihamasisha sana. Mtemvu ndo alipeleka TANU Mafia. Nyerere akamwambia mwenyewe, akamwambia Zuberi, wewe hawa jamaa wa Mafia watakuelewa zaidi kuliko utakavyonielewa mimi. Kwa ile wewe ndio uende Mafia ukatuletea wanachama. Sasa wamerudi Dar es Salaam, imetengenezwa kamati ipite katika majimbo, siku zile mikoa ikitwa majimbo, ielezee umma faida ya kuingia kura tatu. Lakini Nyerere kabla hajatoka Tabora, Nyerere ni mwanafunzi hodari sana. Kuna mtu aliniuliza kwa nini kwenye dua zote Nyerere akishiriki za Waislamu. Nikamwambia alikuwa hana hila, na mtu yoyote muungwana. Leo Waislamu wanakuambia leo tunafunga, tunataka kumwomba Allah atukubalie dua yetu tuwashinde Waingereza. Hawezi yeye asubuhi akauliza chai. Mtu yoyote mwenye akili ya kawaida, hebu fikiria, hapa yuko Sheikh Suleiman Takadiri, hapa yuko Sheikh Hassan bin Amiri, hapa yuko Jumbe Tambaza, hapa yuko Kiatu Mshume, hapa yuko Sheikh Mohamed Ramia, wote wameamka na saumu. Yeye atakuwa na uso gani kusema jamani nataka chai? Akamwambia ndio maana akashiriki kwenye dua ya Mnyanjani, na ndio maana akashiriki kwenye funga ya Bagamoyo. Sasa kabla hajaondoka Tabora, ndio nasema Nyerere alikuwa mwanafunzi hodari. Alifanya mkutano mkubwa sana, na kwa hakika watu wote walikuwa wanajua sasa uhuru umefika, huu unakuja 58 ile. Alizungumza Nyerere, alizungumza, alizungumza, alizungumza. Akawaambia Tabora, mji wa Islamu ule, akawaambia waliokuwa wanamsikiliza, mkutano ufika sokoni, akasema sisi kama Waingereza hawataki kutupa nchi yetu, basi kilio chetu sisi tutampelekea Mwenyezi Mungu. Alipofika pale Nyerere akaanza kuangua machozi. Ananihadithia mzee Bilali Waikela, katika watu wa mwanzo kabisa kuunga mkono TANU pale wa sisi, anasema ilikuwa mchana wa saa 7 saa 8, anasema uwanja mzima ulilia, uwanja mzima ulilia, ile kutajwa Mungu tu. Kwa sisi tupo katika kifungo na hawa Waingereza kama hatutaki kutupa nchi yetu sisi tutakwenda kumlilia Allah, basi uwanja mzima ulilia. Anasema mzee Waikela, tulikuwa tunafungua ofisi ya TANU kuanzia saa 1 asubuhi, hatuifungi, foleni ya watu kukata kadi za TANU. Kwa nini nimekileta kisa hiki? Mara kwa mara watu wanauliza, sasa nyinyi mnajua kama kura tatu mbaya, TANU itatoka nje iwalete Wakristo ndani ya TANU kuchukua madaraka, nyinyi mlikubali vipi? Lakini akili ndogo tu, nadhani nimekupa picha, unauona ile nguvu ya Waislamu ndani ya TANU. Hutii wasiwasi wewe kama hawa itakuja siku watazidiwa nguvu. Haikuingia akilini. TANU ilikuwa na nguvu, ilikuwa na nguvu kupita kiasi. Sasa wakatengeneza kamati ambayo itatembelea majimbo kuwahimiza watu wale ambao wanaweza kupiga kura kwa sifa zile wapige kura na wajiandikishe. Manake TANU ilishawapata watu katika wasia na wazungu ambao walikuwa wanaunga mkono TANU. Mmoja wapo alikuwa Amir Jamali na Derek Bryson, mzungu Mwingereza. Katika kamati ile ya kuzunguka alikuwepo Sheikh Suleiman Takadiri, Boke Munanka, Bibi Titi Mohamed na Nyerere mwenyewe. Wamezunguka kote na Sheikh Suleiman Takadiri akipanda kwa jukwaa akihamasisha, lakini inaelekea katika fikra yake alikuwa na wasiwasi kuwa hapa sisi tumetutazama kuwa tuwalete watu nje wachukue uongozi ndani ya TANU, halafu watarejesha madaraka kwa Waislamu. Lilikuwa linampa shida ili jambo. Na Sheikh Suleiman Takadiri hakuwa mtu mdogo, yeye ni Sheikh Alim, ni mjuzi. Basi na serikali siku moja wapo ofisi ya TANU New Street pale wanasubiri mkutano. Kisa hiki kanahadithia Sheikh Haidar Mwenye Mvua. Sheikh Haidar Mwenye Mvua ni katika wanachama wa mwanzo kabisa wa TANU.
Sheikh Haidar Mwenye Mvua mwanae ni Sheikh Ahmed Haidar wa msikiti ule mwenye kheri akida pale. Anasema kabla Sheikh Suleiman alisimama na fimbo yake mkononi, akamwonyesha Nyerere hivi, akasema huyu hatakuja kutufaa sisi, atakuja kuwafaa jamaa zake. Tuzibe ufa kabla hatujajenga ukuta. Ugomvi wa Sheikh Suleiman Takadiri na Nyerere ni katika ishara ama ibra muhimu katika historia ya TANU. Lakini hata TANU wenyewe hawa walochika hapo walipotoa Waislamu ndani ya chama walikuwa wanaogopa kukitaja hata kumtaja Sheikh Suleiman Takadiri. Hakuna mahali popote ilipoandikwa historia ya TANU, kwa hiyo walioandika wao, ambapo Sheikh Suleiman Takadiri katajwa. Lakini Sheikh Suleiman Takadiri alikuwa mtu shujaa. Ndio yeye ndio alikuwa akifungua mikutano yote kwa dua, halafu ndio anamkaribisha Nyerere anazungumza. Kisa hiki mnakijua. Sheikh Suleiman Takadiri akapigwa pande, hata akitoa salamu haitikiwi. Nyumbani kwake ndio ilikuwa barza pale, watu wanakutana wakakimbia, na ikupita muda mrefu Sheikh Suleiman Takadiri akafa. Lakini kabla hajakufa Nyerere alifanya mkutano. Hiki kisa nimekirudia makusudi kwa sababu ningependa leo tumwadhimishe Sheikh Suleiman Takadiri. Kwa nini tunamwadhimisha? Kwa sababu leo sisi tuna kumbukumbu ya miaka 50 na yale aliyetuonya. Wenyewe Wakristo neno lao wanasema imetimia. Sisi tunasema imekuwa kweli, imekuwa sadakta. Kama vile alivyowaonya Waislamu kwa jamani, msiwaachie hawa wakachukua chama, nyinyi mkakaa pembeni, hawatakuja kutufaa sisi. Leo mwaka wa 50 nchi yuko huru, Waislamu wanasema nchi inaendeshwa na kanisa, Waislamu hawana chochote. Hatuwezi leo kusema sisi kwa hakika tumesimama hapa leo tunasherekea. Hatusherekei uhuru sisi. Tunasherekea uhuru gani? Elimu hatuna, hatuna taasisi yoyote ya maana, zote kila, kwa sababu wenzetu wanapata misaada nje, wenzetu wanachukua pesa ndani ya serikali hii. Memorandum of Understanding ameeleza vizuri khatibu hapa, mnajua sisi hali yetu imekuwa duni. Kile ambacho kingeweza kutunyanyua sisi, basi mfumo Kristo umepiga vita. Basi Nyerere alifanya mkutano mkubwa sana, akamkanyaga sana Sheikh Suleiman, na watu wakamwita Sheikh Suleiman Takadiri mtakadini. Basi waliposimama nje nyumba yake kumzomea, Sheikh Takadiri alitoka nje nyumba yake akawaangalia wale Waislamu akasema, ndugu zanguni, iko siku mtakuja kunikumbuka. Na ikafifilishwa kisa cha Sheikh Suleiman Takadiri mpaka alhamdulillah mimi nilipokuja kukitaja labda baada ya miaka 30 kupita, ndio kikaanza sasa kuzungumzwa na watu wakataka kumjua Sheikh Suleiman Takadiri ni nani, amefanya nini katika nchi hii. Lakini Sheikh Suleiman Takadiri si tu kuwa ni shujaa wa uhuru wa Tanganyika, ni shujaa vile vile kwa Waislamu, kwa sababu kwa ujasiri alisimama akaieleza kuwa hapa tusipokuwa waangalifu itapita dhulma, na maneno ya Sheikh Suleiman Takadiri hayakuanguka. Hii ndiyo historia yetu. Sasa basi, 9 Disemba imefika, Waislamu wamepokea uhuru kwa furaha kubwa, kwa sababu ni vile vita vyao vimefikia mwisho. 61. 62 tu kuchelewa, ukaitishwa mkutano wa taasisi zote za Kiislamu. Mada kuu nini? Uhuru tuliopigania ndio huu tumeshaupata.
Sasa tuweke mipango ya maendeleo. Sisi tumeathirika sana na ukoloni. Wakoloni wametubana sana, hatuna elimu, hatuna nini. Katika mkutano ule Tewa Saidi akachaguliwa kuwa president wa East African Muslim Welfare Society upande wa Tanzania, wa Tanganyika. Na katika jambo kubwa ambalo walilipa kipaumbele ni kujenga shule za msingi, shule za upili, wamalizie na chuo kikuu. Waislamu si kama walibweteka wasubiri serikali iwanyanyue. Sisi tungelikuwa na chuo kikuu kabla Wakatoliki hawajajenga chuo kikuu. Sasa pale ndipo Waislamu walipoachana na Nyerere. Kuna sura mbili za Nyerere. Kuna sura ya Nyerere ya mwaka 52 anapokelewa na marehemu Abdu Sykes, anatiwa ndani ya African Association taa, anachaguliwa na kuwa president. TANU inaundwa. Na ngojeni nikwambie kitu kimoja, wakati mwingine wanaulizwa maswali na mimi ninakuwa sina majibu. Unajua wazee wetu waliegemea sana kwenye fikra zao. Unajua nafasi ile ya Nyerere haikuwa yake ile. Ile nafasi ilikuwa ya Chifu Kidaha Makwaia. Abdu Sykes alimtaka Chifu Kidaha. Unajua, unaweza ukashangaa kwa nini famili ya kina Sykes katika siasa za ukoloni kila mara lazima uwataje. Wao ndio walianzisha hili vuguvugu, na kikubwa zaidi walitoa watu ambao walichangia fikra. Huyu baba yake Abdu, Mzee Kleist, Mzee Kleist jina lake ni Abdallah, lakini Wajerumani walikuwa wakizaliwa, baba zao walikuwa askari wa Kijerumani, akizaliwa Wajerumani anakuja kutoa majina, baba atakuwa atasema huyu Abdallah, yeye anasema hapana, huyu jina lake Kleist. Akizaliwa huyu nani? Huyu Schneider, huyu Schneider jina la Kijerumani. Baba akaambia wewe sio Schneider, huyu Abdullahi. Lakini yale ya Kijerumani akawa yamechukua zaidi kuliko yale ya Kiislamu. Kwa hiyo Schneider jina lake ni Abdullahi Schneider Plantan. Huyu ndio alikuwa katibu wa Sheikh Hassan bin Amir. Lakini wazee wao walikuwa makini sana. Jamani, tusiache kusomesha watoto Qur'ani. Ni kitu muhimu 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 sana, kwa sababu ndio msingi wenyewe wa dini. Hata kama mtoto atakwenda pembeni, lakini Uislamu utakuwa unamrudisha. Ndio maana umeona harakati za kudai uhuru hazikuachana na Jamiatul Islamia, umoja wa Waislamu wa Tanganyika. Sasa unaona nimeshasahau nilipoachia. Niliachia wapi? Hebu nikumbusheni. 62. Sura Nyerere ya kabla hajapata uhuru nyingine na baada ya uhuru nyingine. Ndio maana hii najizungumzia mimi ninapoandika maandiko yangu, watu wa upande wa pili wakisoma wanahisi kama vile mimi namdunisha Nyerere. Kwa nini? Unajua, kwa sababu wao picha waliopata ni ile picha. Nyinyi mnamjua Superman. Superman ile jitu kubwa, anaweza kuchukua msikiti wote wa Mtambani akaruka nao hewani huo. Ana uwezo wa kufanya kila kitu. Lakini si kweli. Nyerere asingeweza kuanzisha TANU Dar es Salaam. Kuwa aje Dar es Salaam awe na pesa, awe na wanachama, awe na ofisi, awe na watu wanaofahamu wamwamini. Hii jambo ni muhali. Na Dar es Salaam ya mwaka 50 ndo yangu mimi nilokulia mimi. Hawa vijana hawa nadhani wengi itakuwa 80, 90. Nimewacha mbali sana. Dar es Salaam ya mwaka 50 mimi naijua. Unaweza kupeleka posa wewe mathalan umetoka bara, Muislamu Abdallah Said Kasim mathalan, Basi swali la kwanza litakuja, huyu Muislamu kweli huyu? Sio bwana jina la Kiislamu pale. Watauliza huyu Muislamu kweli? Bwana, Muislamu bwana. Kwa ile watu walivyokuwa wanajiamini. Huu udhalili ulikuja baadaye, baada ya vita tulivyopigwa. Sasa pale kishashika madaraka, kanisa ambalo lilikuwa mbali kabisa na siasa. Hapa nimetoa changamoto, nimesema niandikie mtu chochote kuhusu padri aliyesimama kufanya misa uhuru patikana, aje niandikie, hatompata. Na ndio maana hii yetu inawatisha, hawaitaki. Basi kanisa likawa limetishika sasa, shule zinajengwa, na kulikuwa na idara ya tablighi katika East African Muslim Welfare Society inapita katika mikoa, watu wanasilimu. Kwa sababu sasa kwa kipindi cha miaka 100 Uislamu ulikuwa umefungwa, hata ndugu zao wa nchi za nje hawaruhusiwi kuwa na uhusiano wowote na Uislamu wa Tanganyika. Sasa imekuwa wazi. Lakini kuna kitu kilimkera sana Sheikh Hassan bin Amiri. Uhuru ulipopatikana tu, kitu cha kwanza chofanya Nyerere akamtuma George Kahama Vatican kwenda kuweka uhusiano na uongozi wa Katoliki wa Vatikano. Sheikh Hassan hii ilimkera, na kanisa likatoa kama medali wakisema uhuru wa Tanganyika ni uhuru wa Bikira Maria. Nimekuelezeni kwa muktasari jinsi Waislamu walivyopigania uhuru wa Tanganyika huu. Wanasema uhuru huu ni wa Bikira Maria, na akaweka picha ile Bikira Maria amembeba Yesu, na yeye amembeba Mungu. Kuna kisa kimoja, kuna mtoto wa Muislamu kienda kusoma shule ya Wakatoliki. Sasa siku hiyo bibi yake amechelewa kwenda kumchukua pale shule. Wale masista wakamchukua wakampeleka nyumbani kwao wakamweka. Sasa kama unavyojua kaida toto kuona ile sanamu ile, akamuuliza yule sister, ile nini? Akamwambia yule Bikira Maria na yule Yesu Mungu. Basi akili ya kitoto akauliza, Mungu mwenyewe mbona katoto? Kuna tangazo jingine hapa, gari namba, unajua kile kitoto ndio maana wakaitwa malaika. Akasema Mungu mwenyewe mbona katoto kale? Make haimuingia akilini kama yule bebo anaweza kuwa Mungu. Sister akamwambia, kwani nyinyi Mungu wenu yukoje? Akamwambia, Mungu wetu huwezi kumuona. Mungu wetu huwezi kumuona. Sasa yule sister akachoka. Sasa bibi yake anakuja kumchukua yule mtoto, yule sister anamwambia ambia bwana, huyu mjukuu wako huyu matata sana. Kafanya nini tena? Asa sikaniuliza picha ya Bikira Maria, nikamwambia Mungu yule, kaniuliza mbona sema Mungu mwenyewe katoto? Nikamuuliza nyinyi Mungu wenu kwa akasema Mungu wetu siwezi kumuona, katoto ka kindergarten. Wallahi anasema kalima ya Allah, huwezi kumuona kwa macho. Basi Sheikh Hassan bin Amiri hii ikamkera, na katika hotuba zake na hotuba alizokuwa anaandika zikisomwa kwenye zawia zote katika misikiti yote, hili akawa analieleza. Sasa hapo ikaanza msuguano kati ya Sheikh Hassan bin Amiri na Nyerere, kati ya Nyerere na Waislamu. Kanisa katika uchaguzi wa serikali za mitaa Dodoma likapeleka wajumbe wake kuwa hawa wagombee, hatuwataki hao Waislamu kwa sababu hawana elimu. Tayari farka imeshaanza kuingia. Sasa kitu kingine ikili tukaja kujua baadaye, baada ya Padre Stephen kwenye kitabu chake.